Oh my God. Mzee wa
Abby Chams of course na Gabriela na mengineo, lakini umekuwa umefahamika sana kama Mama Abby Chams.
Yes.
Inawaumiza wale watoto wengine nyumbani wakisikia kwa nini mama anatambulika hivyo sana na si sisi wengine.
Natambulika Mama Abby Chams kwa sababu wengi wanamjua Abby. Na kwa hiyo yani imekuwa ni kama watu wananiita tu Mama Abby Chams. Nikikutana na watu wanaomjua Gabriela wanasema Mama Gabi. Nikikutana na wanaomjua Abraham wanasema Mama Abraham. Kwa hiyo nina majina tuseme matatu kwa ajili ya watoto watatu. Yes.
Hili la kutangulizana na Abby Chams popote pale anapokwenda, hususan kwenye interviews, matamasha kama haya Lady Jaydee pia leo tumekuona na sehemu nyingine nyuma, lina maana gani katika makuzi ya kimuziki kwa Abby?
Kwa kweli Abigail akiwa kama mtoto wa kike na yuko chini ya miaka 18 bado anahitaji malezi na mwongozo wa wazazi. Na hata akimaliza miaka 18, unajua mtoto kwa mama hakui. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa naye na kumlea na kumchunga na kumuongoza.
Lakini kuna muda mwingine inakulazimu utoke usiku kwa namna hii. Wewe ni mzazi, pengine ungepumzika nyumbani hivi.
Kutoka usiku kwa ajili ya mtoto sio tatizo. Unajua tumeanza kukesha usiku toka tumewazaa. Kwa hiyo kwa mimi ninaona kwamba ni jukumu langu kuhakikisha kwamba yuko salama at any time. Yes.
Tulisikia mtoto wako yule wa kiume alikuwa kwenye wakati mgumu sana wakati mtoto wa Munalavo amefariki. Hilo likoje?
Walikuwa ni marafiki, alikuwa anampenda sana mtoto wa Muna sana kama mdogo wake. Kwa hiyo alisikitika, kila mmoja alisikitika kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo, lakini unajua Mungu akishampenda mtu akamchukua, hauwezi ukapingana na mapenzi ya Mungu. Yes.
Mziki wa Abby unaonekana si kule sana kwenye biashara hiyo. Mna misingi gani kumweka kwamba Abby labda naye aingie huko kwenye mziki, kwenye biashara rasmi?
Abby kwa sababu bado anasoma, hatutaki kumchanganya sana. Kwa hiyo tunataka balance shule na mziki. Lakini kuna wakati utafikia akishakuwa sasa mwenyewe anaona kwamba sasa mimi ninataka kubase kwenye mziki kabisa, ndio tutampeleka kwenye mziki kabisa. Lakini sasa hivi kwa kweli tunataka kwanza amalize shule, na kama sasa hivi anajiandaa kwa mitihani ya kumaliza sekondari, kwa hiyo ndio maana tumempooza kidogo. Yes.
Pengine labda kuna lebo zozote kubwa zimejitokeza katika kuhakikisha zinamsaidia Abby Chams, ama ni nyinyi tu wenyewe? Abby akimaliza mtapambana wenyewe.
Hapana, lebo kutusaidia kwa kweli bado hatuko tayari kumwachia kwenye lebo yoyote.
Lakini zipo ambazo zimejitokeza.
Lebo zilizojitokeza ziko nyingi. Ziko nyingi, especially lebo kutoka Marekani na Nigeria. Lakini sisi tumeona kwamba ni vizuri afikishe miaka 18, na pia hasa baba yake anaona ni vizuri amalize chuo kikuu, apate shahada yake, apate masters labda, alafu ndio yeye mwenyewe amue kama anataka kujiendeleza na lebo yake mwenyewe kama Abby Chams au anataka kuchukuliwa na lebo nyingine yoyote. Lakini kwa sasa hivi hatujaamua wala hatujahitaji lebo yoyote.
Endapo Abby Chams akimaliza shule na mkiamua, wewe ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, labda Diamond akitaka kumsaini Abby Chams pale endapo akimaliza shule utakuwa tayari?
Kwa kweli Diamond I respect him kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha kwamba ni mtu anapenda kumsaidia Abigail, na amekuwa mara nyingi anamshirikisha kwenye mambo yake ya muziki kama mwanamuziki mdogo. Yes, na Diamond anafanya Bongo Flava, Abigail anafanya gospel na inspirational songs. Kwa hiyo mpaka hapo itakapofikia, ikitokea tukahitaji au ikitokea tumeona kwamba Diamond amchukue au Diamond akisema anataka kumchukua, kama atafanya gospel, that's fine.
Wazazi wengi wamekuwa wana manage social media za watoto wao ambao hao ni mastaa. Unaweza ukatudokeza kidogo? Watu wengine hawalijui hilo, inawezekana wanajua labda wanawasiliana na Abby Chams moja kwa moja. Ni message gani ambazo zipo kwenye inbox ya Abby Chams?
Kwa kweli message zake ziko ni nyingi sana. Wengine wanamsifia, wengine wanampa mawaidha mazuri, wengine wanaongea vitu ambavyo Sio vya age ya Abigail.
Ina maana kuna watu wanamtongoza Abi
Wengi sana, tena wengine wazee, vijana, watoto.
hadi wazee
Yaani kila mtu, mpaka saa nyingine nasoma nasema jamani, hivi huyu mpaka anaandika kwamba huyu ni mtoto.
wapo mastaa bora wajua, labda wameingia kwenye.
Hapana, mimi naomba that is too personal. You
Asante sana mama Abi.
tutakutana Tanga.
Hongera sana.
Asante.
Sawa sawa.
Oh my God.